Majina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga, Association for Termination of Female Genital Mutilation. Lakini pia ni mwenyekiti wa mtandao wa Tanzania wa kutokomeza ukeketaji. Naitwa Tanzania End FGM Network. Leo tupo hapa Masanga, kimsingi tumeanza jana kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa waelimisha rika. Hawa waelimisha rika, lengo la kuwapa mafunzo, tunahitaji waweze kutusaidia kutoa elimu kwa jamii ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Kama nilivyosema kwamba hawa wadau wachache ambao ni waelimisha rika ambao wamepata elimu leo, hawa wanaenda kuwa mabalozi. Katika maana kwamba tunahitaji waende wakatumie vyombo vya habari kufikisha ujumbe kwa jamii nzima. Kwa hiyo pia tunawaomba wazazi wote watapata ujumbe kupitia vyombo vya habari, lakini cha pili tunaomba ushirikiano mkubwa sana kupitia vyombo vyote vya habari. Na hasa nitoe wito pengine kwa vyombo vyote vya habari ndani ya mkoa wa Mara, ambao huo mradi ukifika wao ndio watakao kuwa vinara, kwa sababu hawa ambao leo tumewapa mafunzo tunahitaji wasikike kwa jamii nzima, tunahitaji wasikike kwa dunia nzima. Sasa hawawezi kusikika kwa dunia nzima kama vyombo vya habari havipo imara na kama vyombo vya habari havitatoa ushirikiano kwa hawa wadau wetu ambao tumewachagua leo.
Kwa majina naitwa Emmanuel James Obogo. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu St. Joseph University of Dar es Salaam. Katika siku ya leo nimeweza kwanza nimeelewa maana ya caravan, maana nilikuwa sielewi maana ya caravan ni nini, lakini pia nimeweza kuyaelewa madhara mbalimbali ya ukeketaji na pia nimeweza kuelewa mbinu mbalimbali za kuweza kuielimisha jamii kuhusiana na madhara ya ukeketaji na ndoa za utotoni. Ili nchi iweze kuendelea, inapaswa jambo hili au swala hili la ukeketaji katika mkoa wa Mara na mikoa mingine liweze kuangaliwa kwa jicho la pili, ili kusudi mabinti wetu wakaweze kupata elimu bora na pia wakaweze kuwa na afya njema, kwa sababu nimejifunza pia madhara mengi ya ukeketaji na ndoa za utotoni pale. Kwa hiyo hili swala inabidi serikali iliangalia kwa jicho la pili kusudi mabinti wetu waweze kupata elimu pia waepukane na magonjwa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Veronica Shadrack. Mimi ni mwanafunzi najiandaa kwenda chuoni. Katika semina hii ya leo nimejifunza mambo mengi juu ya madhara na athari za ukeketaji kwa ujumla katika maisha ya mtoto wa kike ama mwanamke. Madhara haya yanamletea matatizo mengi katika maisha yake. Kiujumla anapata athari kubwa na zinazomharibu aidha kisaikolojia, kifikra na pia kimawazo. Wito wangu kwa wazazi na mabinti walioko nyumbani ni kuwaomba wahudhurie katika vipindi mbalimbali vya dini. Pia kwa wale wanafunzi wanaenda mashuleni, huwa kuna virabu mbalimbali vya kutetea haki za mtoto wa kike na kulinda haki zao. Wito wangu mimi kwa wazazi ni kuwaomba wazazi wawe kipaumbele katika kumtetea mtoto na kumlinda, kumlea katika malezi yaliyo bora, kumpa haki zake stahimili na kumlinda asipatwe na janga lolote, haswa hili la ukeketaji, na kuachana na mila potofu.